Kutoa shukrani zetu Bwana. Wewe ni Mungu wetu mwenye uweza wote na mamlaka, na Mungu wetu ni wewe unatuongoza kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya neno ambalo umefunua Bwana zamani hizi, ambalo linatuonesha mahali tulitoka, sisi ni akina nani na mahali tunaelekea. Basi ninaomba Bwana kwa njia ya neno uweze kusaidia kila mmoja wetu tuzidi kujifahamu, maana unasema ya kwamba wakati huu tutajifahamu namna unavyotufahamu. Basi ninaomba utusaidie Bwana, utakase mioyo yetu, utakase nia zetu Bwana, na uandae mioyo yetu kwa ajili ya kupokea neno lako. Mahitaji yote yaliyo miongoni mwetu unayafahamu, unamjua kila mmoja. Ninaomba ya kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu umkirimie kila mmoja mahitaji yote ya maisha yake. Asante Baba, tunajisalimisha mikononi mwako nikiomba ya kwamba uweze kuwa na utangulizi, uweze kuwa na hatamu na nafasi ya kwanza katika maisha ya kila mmoja wetu. Maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili, tusome kutoka mstari wa 11 mpaka mstari wa 19. Waefeso mlango wa pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 19. Inasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo, yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia katika roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana bariki usomaji wa neno. Tunaweza keti. Na tukiangalia mstari wa 18 tena hapo unasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Access. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka kuongea juu ya haki ya kurithi baraka za ukombozi. Haki ya kurithi baraka za ukombozi, kile ambacho kinatupatia right ama haki ya kurithi baraka za ukombozi. Ndiyo maneno nataka kuongea siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunajua baraka zote za ukombozi zimelala ndani ya Kristo, na hakuna baraka nje ya Yesu Kristo. Baraka zote zimelala ndani ya Kristo, na kile ambacho tunahitaji kujua ni namna ya kufikia zile baraka, ni namna ya kuendea zile baraka ambazo ziko ndani ya Kristo. Kwa sababu tukiwa warithi wa Mungu, Biblia inasema mahali fulani katika Warumi 8 ya kwamba sisi ni warithi wa Mungu na ni warithi pamoja na Kristo. Wateule ni warithi wa Mungu na ni warithi pamoja na Kristo. Na tukiwa warithi, kila tunahitaji kujua ni namna ya kufikia baraka za ukombozi. Tunajua ya kwamba kwa sababu mwanadamu alianguka, ilibidi Mungu aweze kuleta sadaka. Na hiyo sadaka ilikuwa ni Mungu mwenyewe kwa njia ya mwili. Yesu Kristo ndiye yule upatanisho. Ndiyo sababu Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, kuna mpatanishi mmoja baina ya Mungu na mwanadamu, na huyo ni Yesu Kristo. Hakuna mpatanishi mwingine. Huwezi kuweka Maria hapo, Mariamu, ama uweke mwingine. Mpatanishi ni Yesu Kristo baina ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye alitolewa sadaka. Lazima kwanza kungekuwa na hiyo sadaka iweze kutolewa, tuweze kuwa na upatanisho. Na Yesu akaja, Mungu katika mwili, na akalipa gharama, akamwaga damu yake, akasema yote yamekwisha, ili mwanadamu ambaye alikuwa ametenganishwa na Mungu na akawa upande ule mwingine wa lile bonde aweze kurudi katika urithi wake. Yesu Kristo akaja kuondoa lile bonde baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini sio kila mwanadamu atajaliwa kufanya hivyo, kwa sababu wale wengi katika kizazi chochote ni wale ambao hawaamini Mungu. Kwa hiyo wokovu sio kila mmoja atajaliwa kuwa na wokovu. Si ajabu nabii hutuambia wakati tunahubiri wokovu, tunahubiri kana kwamba wokovu ni wa kila mtu, ila tunajua si wa kila mtu. Na anasema pia wakati tunahubiri uponyaji wa kiungu, tunahubiri uponyaji wa kiungu kana kwamba ni wa kila mtu, ila tunajua ya kwamba uponyaji si wa kila mtu. Kwa sababu haya mambo yanategemea na kuamini. Yanategemea kuamini ili mtu aweze kuyarithi. Kwa hivyo ni wakati sasa tujifahamu, tuweze kufunguka macho na tuweze kurudi katika urithi wetu. Na hapa ninaongea juu ya baraka za ukombozi, yaani tuseme baraka ambazo mwanadamu alikuwa amepoteza na Yesu Kristo akaja akalipa gharama ili aweze kukomboa mambo hayo kwa ajili yetu, yaweze kuturejea. Sasa ni njia ya kuendea mambo hayo. Nabii anasema Wakristo mara nyingi wanakaa mbali sana, chini sana ya zile baraka Mungu amewakirimia. Wanakaa chini ya privilege, ile haki ama zile haki Mungu amewapa, wanakaa mbali sana, wanaishi mbali sana na zile haki. Na tunakumbuka ile hadithi anasimulia katika ujumbe juu ya yule mama ambaye alifanya juhudi sana, akamlipia mwanawe karo ya shule, mwanawe akaenda akasoma, akaenda India na akasoma mpaka akahitimu kuwa daktari na akaajiriwa kazi na akaanza kutumia mamake pesa kila mwezi. Lakini alikuwa anatuma pesa hizo kwa ile sarafu ya India, na mama hakuwa anajua juu ya hiyo sarafu. Kwa hiyo kila mwezi anaona ametumiwa maua, kwa sababu pesa zile zimechorwa maua. Anaona ametumiwa maua na anaweka vizuri sana katika Biblia yake, lakini hajui ya kwamba ni msaada anatumiwa. Na akafika mahali akaishiwa na fedha na umeme ukakatwa, maji yakakatwa, na alikuwa ni mgonjwa. Na sasa wale watu ambao wanaangalia wa serikali, ambao wanaangalia maslahi ya jamii, wakaja siku moja ili waweze kuangalia hali yake. Wakapata ya kwamba hana umeme, hana maji na ni mgonjwa, yuko kitandani. Na wakaanza kumhoji, wakamuuliza kama ana watu wa familia yao, akasema ana mwanawe, na wakamuuliza yuko wapi? Yuko huko India, alienda kusoma. Na wakamuuliza hakuna msaada na kupatia kwa njia yote? Akasema hakuna, lakini kila mwezi ananitumia maua. Yeye alijua ni maua. Na wakamuuliza tunaweza kuona yale maua? Kaenda kwa Biblia yake akatoa, wakaangalia, wakaona ni pesa, ni sarafu ya India. Kaanza kufanya hesabu, wakaona ni dola 20,000, pesa nyingi sana zamani hizo. Na wakamwambia ni pesa na ni kiasi hiki. Yaani alikuwa hana umeme, hana maji, amejaa shida na ana fedha nyingi sana kwa nyumba yake, lakini kwa sababu hana ufunuo Ndio sababu alikuwa anazidi kuteseka, na ana haki ya kutumia zile pesa, ametumiwa zimsaidie, lakini hakuwa anasaidika. Na wakati nabii anasimulia jambo hilo, ni kama Wakristo ambao baraka zote za ukombozi ni zao. Baraka zote za ukombozi ni zao, lakini bila kutambua wanazidi kuwa na hii shida na hii changamoto, kushindwa hapa, kuteseka hapa, na msaada wao uko pale, lakini wakikosa ufunuo, wakikosa namna ya kuelewa jambo hilo, basi wanakaa bila ule msaada. Na Kristo ametukirimia kila kitu ambacho tunahitaji. Ndio sababu Biblia inasema katika Waefeso mlango wa kwanza, tumebarikiwa na baraka zote za rohoni zilizo ndani ya Kristo Yesu. Zilizo ndani ya Kristo Yesu. Sasa kutoka hapo tunajua wakati mwaminio anaitwa na Mungu, si kuitwa tu ili wao awe anaitwa mwaminio na hakuna kitu anarithi. Mungu anakuita, akuokoe, akuzae mara ya pili kwa sababu wewe ni mrithi wa Mungu. Na nabii ameongea sana juu ya ile ishara, the token. Akasema hivi, ishara ya kuonesha ya kwamba una sadaka, ishara ya kuonesha ya kwamba imani yako Mungu ameikubali, ni wakati Mungu anarejesha ule uhai wa ile sadaka kwako. Kama vile huwa tunasema mara nyingi, tunasema Yesu alikufa Calvary. Na kuna wale ambao walimwamini na hawa wakamtii, kwa sababu hata wakati alifufuka aliwaambia wasitoke Yerusalemu, wakae pale wangoje uwezo kutoka juu mbinguni. Na wakakaa pale Yerusalemu, na baada ya majuma 7, siku ya 50 tangu Yesu afufuke, akarejesha uzima wa ile sadaka, Roho Mtakatifu, siku ya Pentecost, na huyo Roho Mtakatifu akaingia ndani ya wanafunzi wale ambao walikuwa wamemwamini. Kwa sababu kumbuka maandiko yanasema Yesu alipokuja alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa, lakini wale ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na ule uwezo wa kufanyika wana wa Mungu ama kurudi katika nafasi ya uwana, uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Uwezo ule ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anakurudisha katika nafasi yako katika uchumi wa Mungu. Na kwa hivyo wale ambao wanaamini ile sadaka kwa dhati, Mungu anarejesha uhai wa ile sadaka. Mtu hawezi kuamini ujumbe kwa dhati na mwishowe akose kupata Roho Mtakatifu. Ni kama vile ambavyo tunaona Ibrahimu aliamini Mungu. Baada ya Mungu kutoa ahadi kwake, Ibrahimu alimwamini Mungu, lakini hiyo haikutosha, kwa sababu naye Mungu alifanya jambo la kuonesha imani hiyo ya Ibrahimu ameikubali, akampatia tohara, ishara katika mwili ya kuonesha amekubali imani ya Ibrahimu, kivuli cha Agano Jipya. Na siku ya leo Mungu anakuja anafunua neno la asili. Na hilo neno la asili ni yule upatanisho, ni yule mwanakondoo. Ndio sababu unasikia baada ya mihuri 7 ikifunuliwa, anasema mara kwa mara neno linamwaga damu. The blood word, anasema neno linamwaga damu baada ya mihuri 7 kufunuliwa. Kwa hivyo amefunua sadaka yetu, amefunua Pasaka yetu, amefunua mwanakondoo. Na sasa wale wanaamini jambo hilo kwa dhati, basi lazima Mungu arejeshe Roho Mtakatifu kuonesha imani yao ni sahihi, kuonesha kwamba ameipokea imani yao na sasa anakuja kuitia muhuri kwa sababu ameamini neno. Ndio sababu nabii anasema ya kwamba ukiamini neno kwa dhati, vile ambavyo unafahamu neno, uliamini kwa dhati, uamini neno kwa moyo wako wote, basi Mungu atakujaza kwa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uhai wa ile sadaka. Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo ndani yako. Na wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, sasa umeingia katika agano na Mungu, mkataba ama agano na Mungu, na wewe unakuwa mrithi ya yale yote ambayo yamewekwa mle ndani. Yale yote yaliyo katika lile agano unakuwa mrithi wake. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ndiye ishara ya kwamba agano lile liko hai na ni kitu sahihi, wala haliwezi kuvunjwa. It's a sign of the covenant, na haliwezi kuvunjwa. Na wewe uko na agano na Mungu, na lile agano haliwezi kuvunjwa wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha ya mwaminio. Unajua kuna mafundisho ambayo wakati mwingine unasikia Watu wanayashika. Nasikia wakisema wakati mwingine ya kwamba unaweza kujazwa kwa Roho Mtakatifu na kisha ukienda ufanye hatia ama ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu, basi Roho Mtakatifu anatoka ndani ya maisha yako. Unasalia vile ambavyo ulikuwa kabla ya kupata Roho Mtakatifu mpaka wakati utanyenyekea tena aweze kurudi. Yale ni mafundisho ya kidhehebu. Lakini ukisoma Biblia na ujumbe vizuri, utaona ya kwamba wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, hakuna namna Roho Mtakatifu anaweza kutolewa tena ndani ya maisha yako wakati ya kutia muhuri. Mungu hafanyi kazi kama hiyo. Lakini ukienda ufanye hatia maksudi, Mungu atakuadhibu, lakini huwezi kupoteza wokovu wako. Kuna mahali pia nabii anasema hivi, Mungu akikuokoa siku ya leo na baada ya wakati fulani anajua ya kwamba atakupoteza kwa sababu umekuwa mkaidi, basi inamaanisha ya kwamba yeye mwenyewe anajipinga kwa sababu alikuokoa na anajua mambo yote kimbele, akijua ya kwamba wakati fulani utapotea, basi Mungu anajipinga. Na Mungu hawezi kufanya kazi kama hiyo. Wakati anakuokoa ni kwa sababu wewe ni sehemu yake kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu, na hiyo ndiyo sababu anakuokoa. Anakuokoa kwa sababu alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu, na huwezi kupoteza wokovu wala hawezi kumtoa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako. Lakini ukifanya hatia, Mungu atakuadhibu kwa sababu yeye ni Baba, na akiwa Baba lazima apatie watoto wake nidhamu. Lazima awarudi ili waweze kuambatana na mapenzi yake, waweze kutembea sawasawa na neno lake. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya kazi. Sasa anarejesha ule uhai unaingia ndani yetu, na ule uhai ndio unapatia mwaminio kibali cha kurithi kila kitu ambacho kinapatikana katika nchi ya ahadi. Nilikuambia siku nyingine, wakati wana wa Israeli walivuka Yordani na wakaingia nchi ya ahadi, wameshaingia nchi ya ahadi ambao ni kivuli cha kuzaliwa mara ya pili. Kuingia kule Canaan ni mfano wa kuingia ndani ya Kristo. Wale walipita Yordani ambayo ni kama Calvary. Yordani ni kifo, ni kama msalaba. Wakapita Yordani wakaingia nchi ya ahadi. Na walipoingia nchi ya ahadi, wakati tu wameingia hivi, hakuna kitu walikuwa wamerithi. Lazima wapigane vita ili waweze kurithi nchi ya ahadi. Lakini wameshaingia kule katika nchi ya ahadi, lakini hawajarithi chochote kwa sababu kuna vita ambavyo watapigana ili waweze kurithi. Ni hivyo hivyo wakati unaingia ndani ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna vita vya kiroho. Kuna vita vya kiroho ili kuweza kurithi yale mambo. Uzuri ni kwamba umeingia mahali ambapo zile baraka zinapatikana. Kwa sababu wakati walikuwa jangwani wasingerithi mambo ya ahadi. Ndio maana wakiwa kule jangwani, kwa mfano, Caleb ambaye alikuja baadaye wakati wamepigana miaka mingi katika nchi ya ahadi, akamwambia Yoshua, nipe mlima wangu. Asingesema hivyo wakati alikuwa jangwani, kwa sababu ule mlima haukupatikana jangwani. Mlima ulikuwa katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo asingesema nipe mlima wangu wakati hajaingia pale. Na baraka za ukombozi mtu hawezi kuwa nazo akiwa nje ya Kristo, haiwezekani. Niliwaambia siku nyingine nabii anasema mahali, anasema Wapentekoste wanafanya kosa kwa sababu naona ni watu ambao wanataka kutumia karama za Roho Mtakatifu lakini wako nje ya Kristo. Huwezi kuzaliwa kama hakuna neno. Biblia inasema tunazaliwa kwa mbegu ya neno ambalo ni safi. Petro anasema hivyo. Kwa hivyo jambo la kwanza ili mtu azaliwe mara nyingine, lazima kwanza kuwe na mbegu ya neno. Na hiyo mbegu ya neno, Mungu anamimina Roho Mtakatifu, anahuisha neno hilo ndani ya moyo ili muaminio aweze kuzaliwa mara ya pili. Ikiwa mtu anamiminikiwa na Roho Mtakatifu lakini hana mbegu ya neno, anakuwa na karama za Roho Mtakatifu bila Roho Mtakatifu mwenyewe. Wapentekoste wako hivyo, wanafurahia karama lakini hawajazaliwa mara ya pili. Hawana utu wa Yesu Kristo kwa vile hawakuanza na mbegu ya neno iweze kuhuishwa. Wao walitamani tu karama za Roho Mtakatifu. Na ni heri ukose karama, ingawa tunaamini karama, Ni heri ukose karama yote lakini uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili uko ndani ya Kristo. Na hizi karama kwa sababu ziko ndani yake, una haki ya kutumika katika karama yote. Kwa hivyo wakati muaminio ameamini kwa dhati na Mungu anarudisha uhai wa ile sadaka, ni kama Ibrahimu akiamini Mungu, naye Mungu anampatia tohara kuonesha kwamba amekubalika. Umeamini sadaka na Mungu anarejesha ule uhai. Uhai ule unakuingiza mahali ambapo baraka za ukombozi zimelala, kwa sababu baraka hizi zimelala ndani ya Kristo. Na neno linatufundisha kwamba kwa roho mmoja tunabatizwa na kuingia ndani ya mwili mmoja, mwili wa Yesu Kristo, mahali baraka zote zimelala. Ni kama vile nabii anasema usiende kutafuta karama. Ukibatizwa ndani ya ule mwili, nabii anasema karama ziko pale, na karama yote inaweza kutumika katika maisha yako vile Mungu apendavyo, kwa sababu umeingia mahali karama zinapatikana. Lakini usitamani karama uweze kuwa na karama ili labda watu waone wewe ni mtu wa kiroho, na usitamani kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu karama nje ya mwili haiwezi kukusaidia. Angalia Wapentekoste siku ya leo, baadhi yao wako na karama kidogo kidogo hapa na pale, lakini wote wako nje ya mwili wa Yesu Kristo. Wana karama lakini wako nje ya mwili wa Yesu Kristo. Na hizo karama hazitawasaidia kuona ya kwamba muungano wa makanisa ya ulimwengu ni mpango wa kumwenzi shetani. Hawana uwezo wa kuona hivyo kwa zile karama. Wataingia katika, na wanaingia, wamezidi kuingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu wakiwa na hizo karama. Hazikuwasaidia kuona ya kwamba huu ni utaratibu wa shetani na mwishowe ni shetani ataenziwa akiwa ndani ya mwili wa papa. Hawaoni hivyo kwa zile karama, kwa sababu wako na karama lakini wako nje ya mwili wa Yesu Kristo, hawajazaliwa mara ya pili. Hawawezi kuzaliwa nje ya neno ambalo Mungu amefunua. Neno hilo ndilo unaamini kwanza, mbegu ya neno ambalo halijagoshiwa, neno safi, na kisha Mungu anamimina Roho Mtakatifu kuhuisha neno hilo ili uweze kuzaliwa, uweze kuingia ndani ya mwili. Na sasa wakati umeingia pale, umeingia mahali ambapo baraka zote zimelala. Wakati nabii alikuwa anaongea juu ya ujumbe huu ishara, alisema kwa mfano kama ni Marekani, makampuni ya basi hawawezi kubali pesa wakati umeingia kwenye basi. Huwezi kuabiri. Wakati umeingia kwenye basi ndio unakuja kulipa, huwezi kuwa abiria pale. Unatakiwa kuwa umelipa kimbeli. Unapatiwa ile ishara ticket ambayo ni sawa na nabii aliita token. Ni kama ile tikiti ya basi, unaenda kwa ofisi, unalipa, unapatiwa risiti ili sasa ukienda pale ama ukisafiri hata kwa ndege inakuwa ni hivyo, huwezi kwenda kupeleka pesa wakati huo, unaenda pale kuonyesha ishara ya kwamba gharama imeshalipwa tayari, ili uweze kuwa na haki ya kusafiri, ili uweze kuwa na haki ya kuwa abiria katika kile chombo, katika basi ama katika ndege ama chochote kile. Anasema ni hivyo navyo tunapokuja katika mambo ya kiroho, Yesu Kristo alimwaga damu yake, na alipomwaga damu yake akalipa gharama. Akalipa gharama. Kwa hivyo gharama imeshalipwa, lakini wewe na mimi tunahitaji ushahidi ya kwamba gharama yetu imelipwa. Wewe na mimi tunahitaji ushahidi ya kwamba gharama yetu inalipwa, kwa sababu watu wote katika ulimwengu wa Ukristo huwa wanasema Yesu alimwaga damu. Wote wanasema Yesu alimwaga damu. Lakini sasa Mkristo halisi haitoshi kusema Yesu alimwaga damu, lazima uoneshe ishara ya kwamba alimwaga damu kwa ajili yako kama mtu binafsi. Lazima uoneshe ile ishara. Na hapo ndipo nasema ya kwamba wakati unaamini ujumbe kwa dhati, kwa moyo wako wote, Mungu anarejesha ile ishara ya kuonesha ya kwamba imani yako imekubalika na alikumwagia damu wewe, na hiyo ndio sababu analeta ushahidi huo. Analeta evidence ya kwamba alimwaga damu kwa ajili yako, anakupatia ishara ya kuonesha hivyo. Na wakati unapata hii ishara, umeingia katika uchumi wa Mungu. Lakini nimekuambia siku nyingi ya kwamba wakati mtu anazaliwa mara ya pili, na hiyo ni kusema umepata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshuka, amepita mwili wako, amepita roho yako, ameingia ndani ya nafsi, amehuisha nafsi yako na kuchoma ulimwengu na kudumu ndani ya nafsi yako. Umezaliwa mara ya pili.
Lakini wewe katika hiyo hatua ni mtoto wa kiroho, sio mtu mzima. Wewe ni mtoto wa kiroho. Ingawa una Roho Mtakatifu, wewe ni mtoto wa kiroho ambaye ndio tu amezaliwa. Ndio sababu unasikia Biblia ikiongea juu ya kukomaa. Anaongea katika kitabu cha Petro juu ya kukomaa, kunywa maziwa. Anaongea baadaye, Paulo anasema katika Waibrania, anasema ya kwamba mtoto ni yule ambaye anakunywa maziwa, lakini akianza kukomaa anaanza kula chakula. Anaweza kupambanua baina ya uovu na haki wakati ambapo anaanza kukomaa. Kwa hiyo wakati umejazwa kwa Roho Mtakatifu, wewe ni mtoto wa kiroho. Na unajua mtoto huwa anafanya utoto. Kwa hivyo ingawa ana Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi ya kitoto yataonekana ndani yake, kwa sababu lazima aende safari sasa ya kuanza kukomaa. Asingekomaa kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu alikuwa hajaingia katika mwili. Anaanza kukomaa wakati amezaliwa. Na hiyo ndio sababu unaona mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ni kusema amejazwa kwa Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye ana njaa na ana kiu kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kuimarika ndani ya Kristo. Yaani anataka zaidi na zaidi, hamu yake inaongezeka zaidi na zaidi. Angetaka kukomaa zaidi, angetaka ufunuo zaidi, angetaka kujazwa zaidi, anatamani mambo ya Mungu zaidi na zaidi ili aweze kukomaa. Na hivyo ndivyo Mungu amepanga. Na nabii anasema hivi katika ujumbe, yale mambo yatakuja baadaye, things that are to be. Anasema ndio sababu hata mhubiri Mungu anampaka na Roho Mtakatifu aseme mambo fulani, kwa sababu kuna mambo unaonea shauku ndani ya moyo wako. Kuna vitamins za kiroho zinahitajika ndani yako. Na hiyo ndio sababu anampaka mhubiri aweze kuongea mambo hayo ili aweze kuleta yale ambayo unahitaji katika maisha yako. Labda kuna upungufu wa hii vitamin ya kiroho ama hii, na sasa mhubiri anasimama kwenye jukwaa, yeye hajui, lakini Mungu anamtumia kuleta yale mambo ambayo unahitaji. Kwa sababu ni kujengwa, unajengwa ili hatimaye uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Nabii anasema ukizaliwa mara ya pili lazima uongeze neno juu ya neno, neno juu ya neno mpaka uweze kuwa na kimo cha Kristo. Huwezi kusema sasa nimezaliwa mara ya pili nitakaa hivyo. Kumbuka vile anasema katika ujumbe wa adoption. Anasema ukijazwa na Roho Mtakatifu umezaliwa mara ya pili, lakini hujafika kudhihirishwa kama mwana wa Mungu, hujafika kuadhimishwa. Na hiyo inategemea vile utakuwa mwaminifu kwa neno la Mungu. Anasema usipokuwa mwaminifu utasalia ukiwa mtoto wa Mungu, lakini huwezi kufikia ile adoption. Wale wanafikia ile adoption, anasema ya kwamba ni mtu ambaye ni mwaminifu na anashughulika na biashara ya baba yake. Ni mtu wa aina hiyo ambaye ni mwaminifu kwa kila njia, na mwishowe anakomaa, anafanyiwa ile sherehe ya kuonesha ya kwamba amefika ule upeo. Kwa hivyo kuna safari ya kuenenda baada ya kuzaliwa mara ya pili. Huwezi kukwama pale na kusema tu umezaliwa mara ya pili, na hiyo ni ajabu kwa sababu lazima uanzie pale. Lakini juzi nilikuambia nabii anasema kosa walilofanya Wapentekoste wa Laodikia ni kwamba walikwama katika Matendo 2:4 ambayo inasema na wote walikuwa pamoja, na siku ya Pentecost Roho akashuka na wote wakajazwa. Sasa wanarudia rudia yale maneno ya kujazwa kwa Roho na hawasongi baada ya hapo. Sasa wakakwama pale badala ya kuendelea. Kuna ujumbe unaitwa Why I Think Pentecost Failed. Nabii anahubiri ujumbe kwa nini ninadhani ama Wapentekoste walishindwa. Anasema ni kwa sababu hawakuona unapopatiwa Roho Mtakatifu ni aweze kukuongoza uweze kuwa mwana na binti wa Mungu aliyedhihirishwa. Lakini wale walikwama katika kusema tuko na Roho na tuko na Roho na tuko na Roho. Wasione ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akuendeshe mpaka uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Hawakuona jambo hilo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wakati amekuingiza ndani ya Kristo, yeye ndiye sasa amekuingiza mahali ambapo zile baraka zimelala. Lakini sio kusema saa hiyo umerithi yale mambo. Lakini sasa una haki ya kuyarithi kwa sababu umeingia mahali yalipo, mahali yanapatikana kwa roho moja umeingia pale. Ndio sababu tukasoma hapa tukianza katika Efeso, Biblia ikisema ya kwamba kwa roho moja tumepata njia ya kuingia kwa Baba. Kwa roho moja tumepata njia ya kuingia mahali ambapo baraka za ukombozi zinapatikana. Tumeingia mahali pale. Na wakati unaingia pale, hapo ndipo unaanza kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni wa kukusaidia uelewe ya kwamba urithi huu ni wako, Yesu alikomboa kwa ajili yako, na sasa uelewe ya kwamba wewe si bega kule kwa barabara, tukiongea kiroho, si mtu wa kuombaomba kule kwa barabara. Wewe ni mwana, wewe ni binti, na una haki ya kurithi mambo haya. Na nabii anasema ukiwa na hii ishara ya Roho Mtakatifu ndani yako, una haki ya kurithi mambo haya. Na ndio sababu anasema kwa mfano, wakati unaenda kwa Mungu kuomba, unaomba na pia unawasilisha hii ishara ulionayo pamoja na maombi yako. You present the token with your prayers. Anasema unawasilisha pamoja, na ukifanya hivyo una haki ya kupokea chochote ambacho unahitaji. Ili mradi hicho ambacho unahitaji ni baraka ya ukombozi, una haki ya kupokea. Hebu tusome nukuu ya ujumbe. Ningetaka tusome nukuu ya ujumbe hapa, usikie anavyosema. Ujumbe huu unaitwa, kuna jumbe kadha zinaitwa the token ama ile ishara, na huu ujumbe ni mojawapo. Ningetaka kusoma, ninaanza mstari ama tuseme aya 153. Nabii anasema, na hii ni baada ya kupata ile ishara. Anasema, and now you are his, na sasa wewe ni wake. Anasema because he is, kwa sababu yeye naye ndiye, we have the right to all that he purchased for us. Tuna haki kwa yale yote ambayo alitununulia ama alikomboa. Every promise in the Bible is yours. Kila ahadi katika Biblia ni yako. It belongs to you when this token is upon you and God has sealed you. Kila ahadi katika Biblia ni yako wakati ishara hii inakuja juu yako na Mungu amekutia muhuri. Now we want to check ourselves just for a moment. Na tunataka tujichunguze kwa dakika moja. Nabii anasema when God has give you the true baptism of the Holy Spirit, wakati Mungu amekupatia ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu. Now that is true, na hiyo ni kweli, and every theologian will have to admit that. Na kila mwanatheolojia itabidi aungame hilo. Anasema it is the new birth, ni kuzaliwa mara ya pili. You are born anew of the Holy Ghost. Unazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. And because that God has did this, na kwa vile Mungu ametekeleza hili, and you know that you are no, and you know you are no good in yourself, unajua wewe mwenyewe hauna wema kama mwanadamu, and you accept what God has did, lakini unakubali kile Mungu alifanya na alifanya ndani ya Kristo, tunajua hivyo kwa ajili yetu. You accept what God has did, then he seals you into his kingdom by the Holy Spirit. Basi anakutia muhuri ndani ya ufalme wake kwa Roho Mtakatifu. Umeingia sasa ndani ya ufalme, mahali ambapo baraka za ukombozi zimelala. Sikia sasa. Anasema hivi, and everything that Jesus purchased and promised you in the Bible is yours, na kila kitu ambacho Yesu alinunua na akaahidi katika Biblia ni chako. It is your property because it is paid for. Anasema ni mali yako kwa sababu imelipiwa. Ni kama ile inaitwa voucher. Mtu akikutumia voucher, unajua ni kusema alienda supermarket, akalipa pesa, akapatiwa hiyo kadi ya voucher akuletee. Ili sasa wewe uende uingie pale, uchukue vile vitu unataka kwa sababu uko na voucher. Na ukikosa kutumia, unajua hizo ni haki zako, lakini hazitakusaidia kwa sababu hutumii. Anasema hivi, it is your property because it is paid for. Ni mali yako kwa sababu imelipiwa. Life is mine, he paid for it. Anasema uhai ni wangu, aliulipia. Life is yours, uhai ni wako. He paid for it, akalipia jambo hilo. Anasema healing is mine, he paid for it. Uponyaji ni wangu, alilipia. Healing is yours, he paid for it. Na vile vile nawe Mungu alikulipia. Freedom is mine, yaani kuwa na uhuru, jambo hilo ni langu. He paid for it. Heaven is mine, mbingu ni yangu, akulipia. He paid for it. He has paid the price. Ameshalipa ile gharama. Everything he purchased belongs to the man that holds the token. Anasema ya kwamba kila kitu ambacho Yesu alinunua ni cha yule mtu ambaye anashika ama anamiliki hii ishara, na ishara hapa ni uhai wake, uhai wa sadaka, Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake.
Unaona jambo hilo? Hata nisipoendelea kusoma, nadhani unaona hilo jambo vile anasema ya kwamba wakati una hii ishara, una haki ya kurithi yale mambo Kristo alikomboa katika nchi ya ahadi. Una haki ya kuyarithi yale yote yaliyo katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo ujue hivi, chochote ambacho unahitaji, ili mradi Roho Mtakatifu ameingia katika maisha yako, kinapatikana. Amekuingiza katika nchi ya ahadi, mahali ambapo baraka zote za ukombozi zimelala, amekuingiza pale. Lakini mara nyingi tunaishi katika umaskini wa kiroho kama yule mama ambaye alikuwa na mwanawe kule India, kwa sababu ya kutokuelewa power ama zile nguvu zinaletwa na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Amekuingiza pale, na chochote ambacho unaweza kupata katika nchi hiyo ya ahadi, anasema ya kwamba ni mali yako. Umepatiwa ufunguo wa kuweza kurithi mambo haya. Naweza kuwa na imani. Imani yako inaweza kuinuka mahali ambapo unaweza kuweka magonjwa yote chini ya miguu yako. Imani yako inaweza kuinuka mahali ambapo hupatwi na ugonjwa, ugonjwa unawekwa kando. Hiyo inawezekana. Inawezekana kikamilifu. Unaona jambo hilo? Imani yako inaweza kuinuka mahali ambapo unaweza kuamini kwa ajili ya chochote ambacho Mungu ameahidi. Imani yako inaweza kuinuka ili kama ni msaada wa fedha unahitaji, unajua hata hilo Yesu Kristo alikomboa. Unaamini kwa ajili ya fedha ambazo unahitaji kwa sababu ya mahitaji haya na yale. Unaona jambo hilo? Mambo hayo yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Na unaamini hata kwa ajili ya wale wapendwa wa familia, kwa sababu nilikuambia siku nyingine wakati nabii alihubiri ujumbe Roho Mtakatifu ni nini na Roho Mtakatifu alitolewa kwa nini. Kasema Roho Mtakatifu ni Kristo ndani yako, na alitolewa aweze kuendeleza kazi ya Yesu Kristo ndani ya kanisa lake. Na mojawapo ya mambo anayofanya Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio ni ya kwamba anakupatia nafasi katika kuenda kuokoa ndugu yako na dada yako aliyopotea. Anakufanya mfanyakazi pamoja naye katika kuwaleta wale waliopotea. Na mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ndiye mtu sasa anatakiwa aweze kuleta wale wapendwa wa familia waweze kuamini, waweze kuingia. Na nabii anasema hivi, acha nisome mahali pengine ili niweze kumaliza. Na hapa ni katika maswali na majibu 64. Mahali fulani Agosti 23 asubuhi, aya ya 186 anasema hivi. Ni nukuu fupi hapa, nina nukuu. Anasema hivi, therefore, kwa hivyo, it is the spirit of the Lord, ni roho wa Bwana. Sikia. And when you have got the spirit of the Lord in you to believe for your own salvation, na wakati una roho wa Mungu ndani ya maisha yako na unaamini kwa ajili ya wokovu wako, yani umeshapata Roho Mtakatifu na umeokolewa na umejazwa kwa Roho Mtakatifu, uko ndani ya Yesu Kristo. Nabii anasema hicho ambacho umepokea unaweza kukitumia kudai wale wa familia. Anasema hivi, and when you have got the spirit of the Lord in you to believe for your own salvation, unapokuwa na roho wa Mungu ili uweze kuamini kwa ajili ya wokovu wako, anasema hivi, place that upon your family, weka hilo juu ya familia yako. Useme hivi, nabii anasema useme hivi, I claim them in the name of Jesus Christ, I claim it. Useme hivi wakati ambapo unaweka hilo jambo juu ya familia yako, ninawadai kwa jina la Yesu Kristo. Akina nani hao? Mume, mke, mtoto, kakako, dadako katika mwili huu, mzazi, watu kama hao. Unasema ninawadai kwa jina la Yesu Kristo. God, I don't know how you are going to make her do it. Mungu, sijui utamfanya alitende kwa njia gani. And how you are going to make him do it. Ama huyo mwanaume utamfanya alitende kwa njia gani. But I believe it. Lakini ninaamini. I believe it, Lord, help my unbelief. Nasema Bwana, Ninaliamini, saidia kutokuamini kwangu. Anasema claim it and watch what happens, it will do it. Anasema ukidai uangalie kile ambacho kitafanyika. Lakini haisemi ni jioni hiyo. Haisemi ya kwamba hilo litafanyika jioni hilo. Jioni hiyo. Ili mradi umedai jambo hilo, basi Mungu ameona vile ambavyo umefanya, sasa ni wajibu wake aweze kuwaleta ndani katika majira yake. Kwa sababu Mungu ana majira kwa ajili ya kila mtu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hiyo ni haki moja ya kusimama katika pengo na kuweza kudai wale ambao wanahusiana nawe. Ni haki ambazo zinaletwa na Roho Mtakatifu akikuingiza ndani ya Yesu Kristo. Unapatiwa mamlaka, unapatiwa kibali cha kurithi baraka za ukombozi. Nabii anasema katika ule ujumbe, ile ishara, anasema hata shauku ya moyo wako, shauku ulionayo katika moyo, Yesu Kristo alinunua. Hata shauku ya moyo alinunua. Anasema he purchased the desire of your heart. Anasema hata na shauku ya moyo, kile ambacho unaonea shauku katika moyo wako, mradi jambo hilo ni linaambatana na neno, kwa sababu unajua shauku ambayo si neno Mungu hawezi kutimiza. Mradi shauku hiyo inaambatana na neno, hata hiyo Yesu Kristo alitimiza. Alitimiza pale Calvary, alinunua. Kwa hivyo hiyo ni haki yako kuweza kurithi jambo hilo. Yale yote ambayo unaweza kuyapata wakati umeshaingia ndani ya Kristo, nchi ya ahadi, una haki ya kuyarithi. Ni haki yako kurithi mambo haya yote ambayo yanapatikana katika nchi ya ahadi. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, anakupatia kibali cha kurithi yale yote yanapatikana mle ndani. Ili tusiwe ni watu ambao wanaonekana kama wamejaa baridi, watu ambao wamejaa umaskini wa kiroho sana, na ni watu ambao Yesu Kristo alilipia gharama, amewapatia baraka zote za ukombozi, na ndio sababu anakujaza na Roho Mtakatifu ili uingie mahali baraka zinapatikana, na kwa ujasiri uweze kuanza kutoa, uweze kuanza kuyatoa yale mambo yote ambayo yanaweza kupatikana pale. Nabii anasema kuingia ndani ya Kristo ni kama kuingia katika duka kubwa sana, arcade, kitu kama hicho. Aseme sasa, ama tuseme hapa, tuseme supermarket kubwa sana. Na ukiingia katika hiyo supermarket, kama moja niliwahi kuingia, lakini sijui, nadhani baadaye ilianguka mahali Nairobi, walikuwa wanauza kutoka kile kitu kidogo sana mpaka motokaa huko ndani. Na sasa tuseme ya kwamba uingie katika supermarket kama hiyo, duka kubwa sana, na uambiwa ya kwamba kila kitu kimelipiwa, sasa kazi yako ni kwenda ukichukua. Na labda wewe uwe na hofu ya kuchukua, unajua utakaa na shida, utakaa na umaskini kwa sababu imelipiwa, lakini unaogopa, huoni kama ni yako. Ni kama yule kijana alisamehewa kosa la uhaini na Abraham Lincoln kwa sababu ya kukimbia wakati wa vita, kasaliti nchi yake, basi akahukumiwa kuuawa, lakini Lincoln, rais wa Marekani, akamsamehe. Na wakati aliletewa ule msamaha umeandikwa, akasema siamini huyu ni Lincoln ameandika, naona kama mnanichezea ili baadaye muniue. Basi akauawa. Kwa nini? Kwa sababu hakupokea msamaha. Na wakati waliketi chini wakasema, mbona huyu hakimu akasema huyu mtu auawe na rais alikuwa amemsamehe? Wakati jopo liliketi chini likaanza kuongea, wakajadiliana, wakasema msamaha hauna maana usipokubaliwa na yule ambaye anasamehewa. Kwa hivyo yule jaji hana, yule hakimu hana hatia kwa sababu huyu hakupokea nini? Ule msamaha. Kwa hivyo na wewe lazima uamini baraka za ukombozi ni kwa ajili yako na uweze kuzipokea. Uweze kupokea baraka za ukombozi. Na ukiingia ndani ya Kristo na unaona ahadi hizi, unasema ya kwamba ninaamini hii ahadi ni yangu, na unakuwa na uwezo na ujasiri wa kusimama pale na kuidai, kwa sababu una ile ishara ya kuonesha ya kwamba wewe ni mrithi, Roho Mtakatifu, na utajitwalia mambo yale. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na kama ni Mungu amesema, tunaamini jambo hilo. Ningetaka tuombe ili tuweze kumaliza. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, asante Baba, tunatoa shukrani zetu na Bwana tunahimidi jina lako. Asante kwa sababu ya ahadi ulizoweka katika neno. Roho Mtakatifu anatuweka ndani ya Kristo mahali ahadi hizi zinapatikana, ili tuweze kila mmoja kurithi ahadi hizi.
Kwa sababu sisi ni warithi wako, ulituteua kabla ya misingi ya ulimwengu. Majira haya unafungua macho yetu tuweze kujifahamu na tuweze kuona mapana na kina cha urithi huu ambao umetukirimia. Basi kwa Roho Mtakatifu tusaidie kila mmoja kwa ujasiri aweze kujitwalia msaada wake, wote msaada ambao wanahitaji. Chochote ambacho umesema ni cha mwaminio katika kizazi hiki, ninaomba utusaidie tuweze kujitwalia kwa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Na uweze kumsaidia kila mmoja ambaye ni mteule, kwanza ajazwe kwa Roho wako Mtakatifu ili aweze kuwa na haki ya kurithi haya mambo yaliyowekwa katika nchi ya ahadi, mambo haya yaliyo ndani ya upatanisho wa Yesu Kristo. Asante Baba, tusaidie kila mmoja. Msaada wetu Bwana, kama alivyosema Daudi, unatoka kwako. Ninaomba uoshe nafsi zetu na nia zetu, kusiwe na vizuizi Bwana, kusiwe na mambo ambayo yanaweza kusimama mbele yetu yaweze kuwa ni pazia ya kutuzuia tuone baraka za Mungu, ya kutuzuia tumuone Yesu Kristo. Lakini uondoe pazia yote Bwana, ili tukuone kwa njia ya wazi na tuweze kuwa na ujasiri wa kuja mbele yako Bwana, ili tuweze kupokea msaada wetu. Unajua mahitaji yaliyo miongoni mwetu, basi msaidie kila mmoja wetu, mkirimie msaada anaohitaji na upigane vita vyake Bwana. Na kwa vile sisi ni warithi Bwana, ninaomba ya kwamba utusaidie kuweza kujitwalia urithi huu na uharibu kazi ya shetani dhidi ya maisha yetu, mipango yake na makusudio. Shetani hangetaka mtoto yeyote wa Mungu aweze kuingia katika urithi. Ninaomba ya kwamba makusudio yake dhidi yetu uweze kuyaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba tusiwe chini ya ushawishi mwingine isipokuwa ushawishi wa Roho Mtakatifu. Tunasalimisha yote mikononi mwako. Yeyote ambaye ni mgonjwa, mguse Bwana siku ya leo na uondoe shida katika mwili wake, na haja nyingine zote Bwana ukutane nazo. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.